Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina kufuatia kikao cha mwezi Julai mwaka huu kwa wenyeji wa Saudi Arabia na Ufaransa. Mapendekezo yaliyofikiwa katika mkutano huu ni pamoja na kuhakikisha hatua zitakazochukuliwa kuanzisha taifa la Palestina zinakuwa thabiti na sio maneno. Kuwe na muda maalum wa kutekeleza suala hilo, muda wa utekelezaji uwe wa wazi na kwamba azimio hilo lisisitishwe wala kuwekewa kizuizi kwa namna yoyote ile. Upigaji wa kura ni kama ifuatavyo. Jumla ya wanachama 193, kura za ndio ni 142, kura za hapana ni 10 na kura 12 ni za mataifa yaliyojizuia kupiga kura ikiwemo Marekani na Israel. Hata hivyo, azimio hilo limelaani mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya raia wa Israel ambapo jumla ya Waisraeli 1200 waliuawa na 251 kuchukuliwa mateka. Azimio hilo limelaani pia mashambulizi ya Israeli dhidi ya raia, miundombinu, makazi na vizuizi vinavyosababisha njaa na maafa ya binadamu ukanda wa Gaza. Hatua nyingine ni pamoja na kukomeshwa kwa vita vinavyoendelea kupitia usimamizi wa Umoja wa Mataifa kufika eneo husika. Kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya Palestina, zaidi ya watu 64,000 wameuawa ukanda wa Gaza tangu Israel ianzishe mashambulizi katika eneo hilo.